Familia nzima imeondoka. Kwa hiyo sasa inabidi kufanya mpango wa kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kumnusuru maisha yake.
Labda sawa, ushauri mzuri, lakini tunataka kufahamu, unajua chochote kilichowatoa hapa nyumbani hawa wanafamilia? Maana wao ni wenye nyumba,
Hawa wana walivyoondoka hapa wameaga, sisi tunaenda safari nyumbani, lakini tatizo watu waendelea kusema hatujui. Hapo siwezi kuongopa kusema wamefuata kitu fulani nyumbani, wameaga tu ghafla tunaenda nyumbani. Na hata siku ya kurudi hawajasema.
hata siku ya kurudi maana haijulikani.
Kwa hiyo sasa unavyoniambia habari hizi, nikivuta picha inawezekana labda ndio kisa cha kuondoka yeye.
Ni kwamba kisa kivipi labda?
Kisa ambacho hichi cha mdogo wenu Haridi ambaye alikuja kuchukua dawa hapa kwa ajili ya mapenzi, lakini ile dawa ikageuka ikampenda kaka yake. Huyu Haridi akawa na hasira, sasa akarudi tena kuja kufanya fujo hapa. Sasa ina maana kuja kufanya fujo huku, inawezekana huyu mganga Sumani hawezi kumrudisha tena kwa mzima yule, sababu vile vinatokeaga hivyo, mwingine anaweza kutengeneza kurudisha tena kwa mzima inakuwa haiwezekani, inakuwa ngumu.
Kwa kuna uwezekano kwamba hili jambo linaweza likawa ni shida zaidi.
Inaweza kawa shida kubwa sana, ila bado sababu wakati bado sio mwingi sana, nafasi zingine, njia zingine zipo za kufanya.
Labda hapo hapo tufanye kama wewe ndio tunakuomba sana nafasi ya kuweza kupata ushauri. Wewe ungependekeza jambo gani tuweze kulifanya? Maana yaani jambo limezidi kuwa kubwa.
Yaani jambo jinsi ya kufanya hapa sasa hivi, njia ambayo ilibakia sahihi mbadala, ilibidi kumchukua huyo Haridi kumpeleka kwa mtaalamu mwingine. Yupo mtaalamu mwingine mimi namfahamu ambaye anaweza kumgeuza akawa mzima.
Kwamba unamfahamu, kuna mtaalamu mwingine unamfahamu. Haiwezi kaleta shida, maana hili jambo bwana kidogo sio la kujaribu.
Hapana, halitaleta shida. Halitaleta shida kwa sababu wataalamu wanazidiana. Lakini nina imani huyu mtaalamu tukimpeleka atakuwa fiti, atarudi kama kawaida.
Maana yaani inafika tu mpaka sasa naogopa kwa wataalamu kutokana na hali halisi yenyewe, kwa sababu mwanzoni tuliamini kwamba hakuna tatizo ambalo litakuja kujitokeza tena, lakini sasa ni jambo limekuja kutokea jingine tena kubwa kuliko. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba sehemu nyingine ipo.
Sehemu nyingine ipo ni asilimia kabisa, tena mwenyewe ni mtoto wa kike, hana mbambamba, hana masiara, hana mambo mengi.
Ni mganga wa kike.
Huyo hana shida, ili swala ataligeuza moja kwa moja, atarudi kwa vizuri. Na huyu mwenyewe sasa mwenye nyumba yangu huyu hataweza kukaa tena hapa, kwa sababu atageuza sasa.
Kwa nini?
Atakapogeuza kuna madude ambayo yamemuingia huyu Haridi, yale madude itabidi ayatoe. Akishatoa yale madude anamrudishia mwenyewe, akishamrudishia mwenyewe ndio basi kuishi tena, hawezi kufanya kazi tena, never.
Yaani kwamba yaani hivi kuna mtu ambaye amesema yupo ambaye ni mwanamke ana uwezo wa kufanya kile ambacho kinahitajika, kwamba
Ndio kinahitajika kumgeuza yule akawa akarudi mtu mzima na akili zake timamu.
na kisha rudi kuwa mtu mzima, huyu hawezi akakaa.
Huyu hakai tena hapa. Sababu anaona tayari ameshazidiwa keti tayari.
Sasa hizi ikawa shida hiyo, maana hata sisi wenyewe pia tunahitaji ulinzi, kwa sababu mambo yanaweza kawa tofauti pia hata kwetu sisi.
Hapana, shida haitatokea. Mimi nawahakikishieni shida haitatokea. Hata afanyeni chochote na mimi hata nifanya chochote kile pale.
Na wewe unajua, kumbuka ni mpangaji wao.
Mimi ndio ni mpangaji wake, lakini unaweza kama mwenye nyumba na mpangaji, ikawa mwenye nyumba mengi unajua, lakini maarifa unazidiwa na mpangaji wako.
Wewe ushakupata tiba kutoka kwake?
Kwake mimi sijachukua tiba, tiba mimi nachukuaga kwa huyo dada ambaye nimekuambia huyo.
Na unapoingia na vitu ambavyo unatoa kule havijai kuingiliana na vitu vyake. Maana kilinge kipo humo ndani.
Hata siku moja havijaingiliana. Ila sitoshi tu nikienda kufanya shughuli zangu tunavyorudi, anaishia kuniangalia na kuguna tu. Na maana kiguna pale tayari nimeshamzidi keti.
Ina maana kama kuna noma sana mfuatiliaji wa King Paul TV. Na maana nikasema leo bwana, naweza nikasema kama nimekutana na mtu sahihi sana kwa namna moja ama nyingine, kutokana na namna ambavyo uzungumzaji wake, lakini pia namna ambavyo anajiamini, na kuna vitu vingi ambavyo hapo tunaweza tukavipata pia kumhusu mtaalamu ama fundi ambaye aliweza kumloga Sauda kumpenda kaka yake. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kumbe kuna sometimes mnakuwa mnavutana.
Ile inakuwa mvutano ile pale. Sasa kwa mvutano huu hapo, kwa hili swala ambalo tulifanya yeye, ameona ameshinda, lakini bado hajashinda, kwa sababu Mungu amejalia mmekuja, mmetikuta mimi mpangaji wake ambaye anajua mengi zaidi. Ndio maana nikasema ni sahihi, sehemu bado ipo nyingine ya kwenda kumgeuza huyu aliyokuwa chizi akawa mzima, mabomu yote yanamrudia yeye mwenyewe basi.
Kama akafanya kwa ubaya basi ubaya anamrudia yeye mwenyewe.
Sababu hili kafanya kwa ubaya, kanuia. Huyu kanuia kufanya kwa ubaya kwa sababu wamekuja hapa wao kwa nia yao kufanya fujo. Yeye kawagandisha, na maana kuwagandisha na kugeuza kuwa chizi, kanuia kufanya ubaya yule pale. Mtaalamu wa ukweli hafanyi kitu kwa ubaya kwa kufanya hivyo. Wale angewaita angewaonya, jamani, 1 2 3 msirudie tena, wangeondoka. Lakini yule alikusudia kufanya vile.
Lakini sasa ndo mpaka alivunjiwa vitu vyake, mtaalamu ndo alipokasirika hapo.
Sasa ukiwa mtaalamu wa ukweli, hata kama unavunjiwa vitu vyako vile, wewe unasamehe, unatafuta vingine, unaendelea na kazi. Ndio jinsi ilivyo, hata Mwenyezi Mungu alivyoagiza hivyo.
Sasa mikoba ile ikiharibiwa mikoba, afu namna kutengeneza mkoba mwingine inakuwaje?
Mikoba unapata tu kirahisi tena tu ile pale. Unaenda tena unaomba mizimu, babu zako unawaomba tena, wanakukabidhi tena mingine, kama unaendelea na kazi kama kawaida.
Kwa hiyo hakupaswa kabisa kufanya kile ambacho ameweza kufanya kwa Halidi.
Hakupaswa kufanya kitu kama hicho hapo, sababu hapo kashakiuka miko ya uganga tayari. Hapo ameshakiuka masharti ya uganga.
Kwa mganga wa kweli hafanyi kuhukumu.
Mganga wa kweli yote hawezi hahukumu. Huwezi kuhukumu mganga wa kweli. Kazi yako kusaidia watu wanadamu wenye shida zote zile pale. Pale unavyoshindwa wane, hapa mimi nimeshindwa, naenda kwa mtu fulani huyo hapa, mpigie simu ataenda kukusaidia pale babaki. Ndio maana nimekuambia kwa hili hapa ni tatizo dogo sana. Yule mama analimaliza faster tu. Ni msichana, ukimuona huwezi kuzania.
Ni mama au ni mtu mzima, binti ama?
Ni huyu ni mama, ni mdada ambaye unaweza kumuita mama sababu ana watoto wawili.
Ila kwa muonekano ni binti, msichana.
Ni binti, na ukimwangalia jinsi alivyo huwezi kuzania. Ile ukishaingia sasa kwenye kazi yake ndio utajua huyu kiboko.
Wewe kitu gani ambacho kilikufanya uzidi kumwamini na kuweza kusema kwamba imekuwa haraka pia kutushauri kwamba tuweze kwenda kwa upande wake?
Yule nilimwamini. Nyumba ambayo niliohama mwanzo nilikuwa naishi huko bondeni, nilikuwa silali kila siku silali.
Kwa ulali.
Nikakaa. Siku moja akapita kwangu paka akaniambia, Mustafa vipi, mbona kama unapata tabu ulali hapa usiku, nini shida? Nikaona ni kweli dadangu atanisaidia, na akasema njoo nyumbani baadaye. Nilivyoenda kanishika mkono, kaniangalia, akapandisha mwenyewe, akasema mambo yote, kaniambia na kuruhusu mwenyewe kwa mkono wako kachukue majani fulani na majani fulani, yachanganye, yachemshe, yazungushe ndani ya nyumba, matokeo utayaona. Kweli nilivyofanya vile, asubuhi nimeamka nimekuta mijusi nje kibao imekufa kama mitatu hivi.
Mijusi.
Mijusi mikubwa kabisa ile pale, nikastuka ile pale. Nikamfuata akaniambia ndio ambao ubaya ulikuwa nakufanyia ndio hao hapo, hiyo sio mijusi ni majini hayo. Kazidi kuniogesha dawa, kaniogesha dawa fresh. Nikamwambia sasa bado kuna mambo yangu mwenyewe hajakaa sawa kuhusu kazi zangu. Akaniambia njoo, nikaoga, akaniambia tumia 1 2 3 fresh. Kweli nashukuru Mungu. Mpaka nimehama pale, nimekaa Mabibo, nimerudi tena kuja kupanga, kunaenda vizuri.
Mambo safi yani.
Na ndugu zangu wengi ambao wanakuja kule mjini wananiomba ushauri na wachukua na wapeleka, mambo yanaenda safi.
Hunaga roho mbaya.
Mimi sinaga roho mbaya. Mimi ukishanisaidia wewe, akitokea mwingine mwenye shida kama hiyo yangu mimi kwako, mimi nasaidia vile vile na kuchukua na kupeleka wana hapa nilivyopatia mimi mambo haya hapa.
Hauwezi kumuingiza mtu choo cha kike au choo cha kiume.
Hapana, kwa sababu ukishamwamini Mwenyezi Mungu na yeye aliyokutendea, sababu ile anamuomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo kwa hili hapa la ndugu yenu, hili limeshaisha. Kujipanga nyinyi tu lini na muda gani unanikuta mimi.
Na yeye vipi gharama zake? Labda zipo juu?
Kwa kweli gharama zake ni za kawaida sana. Ni kawaida sana, ni sadaka tu, ukifika pale ni sadaka tu kwanza. Anafanya kazi yake, nakwambia nipe sadaka kwanza. Kisha toa sadaka na kuelekeza wana, hapa tukanunue kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, nenda kanunue mwenyewe na kuandikia, leta tufanyie kazi basi. Kisha simama yule vizuri, dada sadaka yako hii hapa basi. Na ndio mara nyingi mtaalamu wa ukweli hakupigi kima cha hela wewe.
Hakupigi kima.
Hakupigi kima cha hela. Anakufanyia vitu vya kutendea kazi, unaenda kununua mwenyewe kila kitu anakutengenezea, niachie sadaka yangu, chochote ulichokuwa nacho unamwachia pale.
Unaenda tayari ameshasimama amekuwa vizuri, wenyewe mnakuja kumpa asante.
Aisee. Sasa hapa sisi tufanyaje? Na wewe kwa upande wako unakuwa mara nyingi sana sana muda gani hapa nyumbani?
Huwa kesho Ijumaa. Kesho Ijumaa naye nitakuwepo nyumbani kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kutwa mzima kesho nitakuwepo nyumbani. Ila kuanzia Jumamosi, Jumapili ndio katika changamoto zetu za kutafuta maisha.
Zile weekend lazima watu wapendeze kidogo.
Ila kesho siku ya Ijumaa kabisa niko nyumbani.
Basi sawa, mimi nadhani tukiwa na shida yote basi tutafika hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia nini cha kuweza kukifanya juu ya ndugu yetu Hadidi kwa namna moja ama nyingine. Nashukuru sana kwa muda wako, lakini kama una lolote la kuweza kuzungumza juu ya hiki ambacho umeweza kuzungumzia, basi sawa, mfuatiliaji, kama una lolote lile, angusha comment zako hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe na kuturn on notification kwa yale yote ambayo ameweza kuongea mzee wetu hapa, basi itakuwa vizuri na wewe kuweza kuongezea kama una lolote, tutalipokea kwa mikono miwili. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni King Paul TV, the best quality. Yes.